Maelfu ya watu wamejitokeza kutaka kumwasili, yaani kumwadopt, mtoto mchanga aliyezaliwa chini ya kifusi kwenye jengo lililoanguka huko kaskazini magharibi mwa Syria kutokana na tetemeko lililotokea Jumatatu. Alipookolewa mtoto huyo wa kike aitwaye Aya, lenye maana ya miujiza, kitovu chake bado kilikuwa kimeungana na mama yake. Mama yake, baba yake na ndugu zake wanne wa familia hiyo walifariki dunia baada ya tetemeko kupiga katika mji wa Jindayris. Kwa sasa mtoto huyo amelazwa hospitali. Aliletwa Jumatatu akiwa na hali mbaya. Alikuwa na michubuko, baridi na kupumua kwa tabu, amesema daktari wa watoto Hani Maruf anayemwangalia. Kwa sasa Aya anaendelea vyema. Video za namna Aya alivyookolewa zilisambaa mtandaoni. Halil Al-Suwadi, ndugu yake aliyekuwepo wakati anaokolewa, alimpeleka mtoto huyo kwa Dr. Maruf katika mji wa Afrin. Na sasa maelfu ya watu wanataka wamchukue na kumlea mtoto huyo. Meneja wa hospitali hiyo Halid Atia anasema amepokea simu nyingi toka kwa watu duniani kote wanaotaka kumwasili. Dr. Atia, ambaye naye alipata mtoto wa kike miezi 4 iliyopita, amesema siwezi kumruhusu yeyote amwasili sasa hadi pale familia yake itakaporudi, nitaishi naye kama wa kwangu. Kwa sasa mke wake Dr. Atia anamnyonyesha mtoto huyo pamoja na mtoto wao wenyewe. Katika mji anaotokea Aya, Jindayris, watu wameendelea kuwatafuta wapendwa wao kwenye majengo yaliyoanguka. Mwandishi wa habari wa huko Mohamed Al Adinan ameiambia BBC hali ni mbaya, ni majanga. Kuna watu wengi sana chini ya vifusi, bado kuna watu ambao hawajatoka. Anadai kuwa asilimia 90 ya mji huo imeharibika. Nchini Syria, zaidi ya vifo 3,000 vimeripotiwa kutokana na tetemeko hilo. Kwa ujumla hadi sasa ni watu zaidi ya 21,000 wameripotiwa kufa kutokana na tetemeko hilo la ardhi katika nchi ya Uturuki na Syria.